Uhali gani mpenzi msikilizaji wa DSL Media popote pale ulipo, karibu sana. Mimi ni Daudi Sanga Lista na kukaribisha katika kipindi kingine. Leo nitakwenda kuzungumza juu ya mada inayosema kwamba kwa nini wanawake wengi hawadumu kwenye ndoa, kwa nini wanawake wengi wanaachika, na kwa nini mahusiano mengi yamekuwa hayasongi mbele, na kwa nini mahusiano mengi hususan ndoa nyingi zimekuwa na migogoro mikubwa na mifarakano mikubwa na hawapigi hatua, wamekuwa wako pale pale kwa miaka mingi, nenda rudi. Unajua sababu kubwa ni nini? Zipo sababu nyingi sana, lakini sababu kuu ni moja tu kwa mujibu wa Biblia. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso 5 mstari ule wa 22, 23 na 24, Biblia inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama vile Kristo alivyokuwa kichwa cha kanisa. Biblia inaendelea kusema katika mstari wa 24 inasema hivi, kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nanyi watiini waume zenu. Sio kwamba mwanaume ulionao anashindwa kukupa mtaji, sio kwamba mwanaume ulienaye ameshindwa kukujali, sio kwamba mwanaume ulienaye ameshindwa kukusikiliza. Yote ni kwa sababu wewe umeshindwa kuwa na utii, umeshindwa kujitambua. Ukisoma kitabu cha Hosea 4 mstari ule wa 6, Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Umekosa maarifa ya utii, ndiyo maana husikilizwi. Umekosa maarifa ya utii, ndiyo maana haujaliwi. Umekosa maarifa ya utii, ndiyo maana upendwi, ndiyo maana upewi mtaji, ndiyo maana unaachika. So unatakiwa kuwa na utii, unatakiwa kumsikiliza mume wako, unatakiwa kumsikiliza mume wako na kujali mume wako anachokizungumza. Kwa hiyo Biblia inasema vile, kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo mke naye amtii mume wake. So unatakiwa kuwa na maarifa haya, na ukienenda katika haya hautaachika milele. Mimi ni Daudi Sangarista, usikose kulike, kufollow, bila kusahau kucomment na kushare na watu wengine ili tuendelee kujifunza zaidi na zaidi. Tukutane kwenye video inayofuata.